Biblia haimruhusu mtu kumtukana mwenzako. Inakataa mijadala ya kipumbavu. Inakataa kuzalisha utu wa mtu, heshima ya mtu, usiingilie heshima ya mtu. Biblia inakataa, inasema hubiri ya kwako. Na kama kuhubiri, hubiri matendo, subiri mtu. Useme sijui nani mwizi, John mwizi, James mwizi, James kahaba, wewe hubiri kahaba ni dhambi, wizi ni dhambi. Usiseme mtu, kwa sababu nchi kama Tanzania inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Tanzania sio nchi ya Kikristo. Kwa hiyo huwezi kumtukana mtu kwa kisingizio cha Biblia, huwezi. Mambo ya dhambi za Waislamu waache Waislamu wenyewe, watajua na wenyewe huko. Mambo ya dhambi za Waluteri waache Waluteri wenyewe, watajua na huko. Sio kuna dhambi za Wapentekoste, waache Wapentekoste wenyewe, watajua na wenyewe, watakosoana wenyewe, maana kuna mambo wamekubaliana. Huwezi kumhukumu mtu kitu ambacho hamjakubaliana. Lazima kwanza mkubaliane, mkae chini, mkubaliane. Kwa maana sisi ni Waislamu, swala tano muhimu. Sisi ni Waislamu bwana, hatulagi nguruwe sisi. Sisi Waislamu ni watu wa hija, ni watu wa amani. Sasa mwingine akikiuka hayo, sasa ai bwana, sisi Waislamu tuko hivyo. Bwana, sisi ni Waprotestanti bwana. Sisi ni Waluteri bwana. Waluteri huwa tunagi mafuta ya upako, Waluteri tunaga sijui maji ya upako. Wewe Mluteri mwenzetu vipi bwana maji ya upako? Sawa sawa. Wewe zungumza yale ambayo na wenzako mmekubaliana pale. Mkifanya hivyo mtaishi kwa amani, kwa utulivu na upendo. Kila jambo lina mipaka yake. Usivuke mipaka. Kila kitu kina mipaka yake. Ndio kuna mipaka kati ya Tanzania na Kongo, mipaka kati ya Kenya na wapi. Hata kama uliweka binadamu, lakini ilikuwa ni azimio la Mungu ndio tuchukua amani. Sasa ukataka wewe imani ambayo kuhusu sio madhehebu yako ujadili, hapana. Jadili mambo ya madhehebu yako. Bishaneni nini huko madhehebu yake. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ila yale ya pamoja ambayo yanatuunganisha, ya pamoja yanatuunganisha ni katiba ya nchi, na tukaijadili wote, maana ni yetu wote. Sheria za nchi ni zetu wote, na tukajadili taratibu zetu kama nchi, na tukajadili mila zetu kama nchi zetu wote zile. Lakini yale ya vikundi mbalimbali hapana. Inakuwa ni ujinga sana mzee Upako nikaanza kuvamia kujadili mila za Wachaga zina matatizo. Wachaga wewe Mchaga mzee Upako, Wachaga wanakula kisusio, si Wachaga. Wachaga kila Christmas wanakwenda kwao, si Wachaga. Wewe jadili ya kwenu yeye Wanyakyusa wa Mwakaleli huko, kajadili na Wanyakyusa wenzako. Hata kwa Wanyakyusa wenzako heshimu pia koo, kwamba ukoo wa Mwakatobe wana maamuzi yao na ukoo wa Mwasanduba wana maamuzi yao. Hata kwenye koo familia ya Che na Be wana maamuzi yao. Kila kitu kina mipaka yake, watu wa Mungu. Na ndio maana dunia mpaka leo ina amani mnapoheshimu ile mipaka. Lakini ukadhani wewe mipaka huna, unaweza kumtukana mtu yeyote, alafu unakuwa ueleweki. Wakikupiga wanasema wananionea, wakikuacha wanasema wananiogopa. Iheshimike mipaka. Mipaka iheshimiwe. Mipaka iheshimiwe. Mzee Upako hapa lazima nijue mpaka wangu kusema mwisho hapa. Nikisema hapa uko nakwenda ni hatari. Mipaka yetu mwisho hapa. Nikisema hapa. Sisi kama taifa letu hivi, sisi kama Afrika hivi. Mwisho mpaka yetu ni hapa.